Ya kawaida huzungumza sana kwenye misiba ya watu wengine ambayo huwa mimi nahudhuria, lakini siku ya leo mimi ni mtu ambaye na mimi nimekuja kutazamwa. Mungu awabariki sana. Niungane na maneno aliyosema msemaji ambaye ametuwakilisha familia nzima, ambaye ndio mume wangu. Tunawashukuru sana kila mmoja wenu kwa kuja kutufariji katika kipindi hiki kigumu sana. Mungu awabariki sana. Wengine mmesafiri kutoka mbali, sitaweza kutaja kila mmoja, lakini tunawaombea Mungu awasafirishe salama, awarejeshe salama kule mlikotoka. Niwashukuru sana viongozi wetu, kama alivyosema msemaji wetu, kwa ibada hii njema. Tunafahamu baba yetu alikuwa mchungaji, lakini si mara zote mtu atazungumziwa mambo mema kama aliyozungumziwa baba yetu. Mungu awabariki sana, kwa sababu inatutia moyo katika majonzi haya kwamba bila shaka kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Ufunuo 14:13, Yohana aliambiwa, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale yaliyosemwa hapa kuhusu baba yetu, tunaamini baba yetu matendo yake mema yamefuatana naye na yanaendelea kufuatana naye, lakini pia amepumzika baada ya taabu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote hapa limeongelewa swala la ujenzi. Baba yetu alikuwa anapenda kujenga makanisa, na tunashukuru kwamba ibada yake ya siku ya mwisho imekuwa ni njema. Tunatamani kila mmoja wetu aliyehudhuria katika msiba huu awe na jambo la kujifunza kwa maisha ya mzee wetu huyu. Sisi kama familia tulitamani tuendelee kuwa naye hata katika hali yake ya udhaifu, lakini Mungu aliamua apumzike sasa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba ametupa fursa ya kuishi naye kwa muda huo aliyompa wa miaka 96. Si jambo rahisi. Pamoja na machungu yetu, mkituona tunalia, tunamshukuru Mungu kwamba alitupa fursa ya kumhudumia katika siku zake za uzee. Mheshimu hata kama ana madhaifu, mheshimu mzazi wako. Sisi tuna bahati, baba yetu alikuwa mchungaji, ilikuwa ni rahisi zaidi kumheshimu. Lakini hata kama mzazi wako ana madhaifu, mheshimu, kwa sababu iko siku atalala, hutamuona, hutaweza kumsemesha. Lakini itakapofika siku hiyo, ujifunze leo katika kifo cha baba yetu tunapomsindikiza siku ya leo, kwamba hata wewe utakapokuwa unazungumza kuhusu mzazi wako, umshukuru Mungu kwamba alikupa fursa ya kumhudumia. Mungu awabariki sana.